Ukitamka Chelsea FC kuwa na nidhamu na hilo jina, vijana hawa the Blues wao wanasema kwamba every team is the best until meet Chelsea, yani kila timu ni bora, lakini utakapokutana Chelsea tu basi mambo yanakuwa magumu kwake. Alianza na vijana wa Bayern 2012, akaja na Man City 2021, na leo vijana wa Paris Saint-Germain wakiwa kwenye kiwango bora bora sana, kila mmoja akiamini kwamba anakwenda kuchukua ubingwa, lakini vijana wa Chelsea wanawashangaza kwa adhabu nzito mabao 3-0. Na moja kwa moja kwa matokeo haya Chelsea ndiye bingwa FIFA Club World Cup kwa mwaka 2025. Joao Neves kwenye kiwango cha hovyo sana mpaka kuna muda anaanza kucheza na nywele, jana akamvuta nywele Cucurella akala straight red card. Hapo ndo matumaini yanazidi kufa kabisa, lakini nitakukumbusha kwamba Chelsea game alimaliza mapema tu kipindi cha kwanza. Cole Palmer magoli yote matatu kahusika, mawili akifunga yeye, lakini pia bao moja akitoa assist kwa Joao Pedro, ingizo jipya kabisa, akifunga bonge moja la bao. Sasa hapa Liverpool, Manchester City, Aston Villa pamoja na Arsenal wamelipiwa kisasi na Chelsea, huku Tottenham Hotspur yeye akiwa na kibarua cha kukichafua dhidi ya Paris Saint-Germain kwenye UEFA Super Cup, na hapo sasa pengine wameongezewa morali na ile motisha kuhakikisha kwamba na wao wanapata ushindi. Bwana, jana Paris Saint-Germain ni adhabu nzito mabao 3-0, huku Chelsea yeye akichukua ubingwa na kutamba nao na kurudi nao pale katika jiji la London.